Endeleaje Neema?
Naendelea vizuri sasa hivi, namshukuru Mungu.
Neema, ulikuja hapa lini?
Nilikuja siku ya Jumatatu asubuhi.
Jumatatu, unamaanisha Jumatatu ya juzi.
Ndiyo.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Buza.
Umetokea Buza.
Ndiyo.
We ulikuja hapa, ulitusikia wapi?
Nilisikia ilikuwa siku ya Jumamosi, niliwasikia katika redio.
Ulitusikia redioni.
Ndiyo. Ilikuwa nia yangu kwa sababu nilishadhamiria kwamba nikimwona Nabii Joshua, niliweka imani kwamba mimi tatizo langu litapona.
Ehe. Nikimwona Nabii Joshua leo, umeniona, tatizo lako linakwisha. Sasa siku ya Jumatatu ulikuja siku ya kliniki ya watu maalum.
Siku ya Jumatatu nikaamka saa 10 na nusu usiku.
Ehe. Za usiku.
Na mwanangu nikamwamsha nikamwambia tujiandae.
Ehe.
Tukajiandaa tukaanza safari.
Ehe.
Nilipofika kwanza nilijisikia amani, kajile Mungu nilichokuwa natafuta nimepata sasa.
Ulipofika tu, uliponiona tu ukasema nilichokuwa natafuta nimekipata.
Pata.
Leo hii upate ulichokuwa unatafuta. Ulikuwa una tatizo gani?
Mimi nilikuja baba, nilikuwa nasumbuliwa na ukimwi ndani ya miaka 3.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Ugonjwa wa ukimwi ndani ya miaka 3.
Alikuwa anasumbuliwa na nini? Ndani ya miaka mingapi?
Mitatu.
Sasa ulipokuja nabii alifanya nini?
Nilipokuja nikamwelezea tatizo langu na nabii akaniambia ninunue maji, akaniambia ninunue maziwa, akaniambia ninunue asali, akaniambia ninunue na chumvi na damu ya Yesu.
Ehe. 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 Na damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Piga kelele, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ongea kwa sauti, sema damu ya Yesu. Nikaviombea.
Ukaviombea ndio.
Ukaenda ukavitumia.
Mimi nashukuru Mungu nilianza kutumia kuanzia Jumatatu, nikaja hapa Jumanne, nikaja hapa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nabii ukaniambia nenda kacheki afya yako.
Ehe.
Nikaenda, nilipotoka hapa ibadani nadhani nilifika nyumbani ilikuwa saa 3 na usiku, sikulala.
Ehe.
Nilifika nikamhudumia mwanangu, nikamwambia nakuja, nikaenda hospitalini.
Ehe.
Nilipofika nikapata huduma, nikacheki afya yangu.
Ehe.
Nikaambia mama subiri majibu.
Ehe.
Nikasubiri majibu, lakini nilikuwa na imani kwamba mimi nilishapona.
Ehe.
Nilipoitwa Neema, njoo uchukue majibu yako, nikaenda nikaambiwa dada, damu yako ni safi, hongera.
Na umeteseka na ukimwi kwa muda gani?
Nimeteseka na ukimwi ndani ya miaka 3. Mwaka juzi ilikuwa nusu nusu nifi, kwa sababu nilikuwa hata kutembea siwezi. Shahidi ni mwanangu huyo hapo, Godfrey Petro.
Yuko wapi mwanao? Njoo Godi.
Huyu mwanangu ndo alikuwa kama msaidizi wangu.
Ehe.
Baadhi ya ndugu walinitenga.
Kwa sababu ya hali yako.
Ikawa hata wakunifulia nguo hakuna.
Ehe.
Mwanangu huyo alikuwa darasa la 4. Alikuwa akitoka shule, mwanangu ndo alikuwa ananifulia nguo.
Ugonjwa wa ukimwi.
Ndio.
Lakini Mungu wangu amekuponya.
Ameniponya kabisa, sasa hivi siumwi tena kwa jina la Yesu.
Na unakumbuka baada ya kuombea vile vitu na nikakupa kwenda kuvitumia, nilitamka neno gani?
Uliniambia kuanzia leo ukimwi umefutwa, hautoumwa tena.
Nikwambia nimefuta ukimwi juu yako, hautakuwepo tena.
Umefuta. Ndio. Ndio.
Leo nafuta mateso yako, hautakuwepo tena. Leo nafuta maumivu yako, hayatakuwepo tena. Alikuja hapa akiwa anaumwa ugonjwa wa ukimwi uliomtesa kwa muda wa miaka 3 sasa. Na baada sasa ya kuja nikamwambia nimefuta na nikamfanyia operation ya kinabii, na haya ndio matokeo aliyorudi nayo. Hii ni karatasi yako, si ndio ya kwako eh? Hii ni ya kwako, imeandikwa Neema Gabriel Buza, tarehe 10 mwezi wa 4, una miaka 34, si ndio eh?
Ndio, ndio. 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 Ndio baba.
Alafu kwenye HIV imeandikwa negative na saini ya technician, si technician, saini ya daktari yuko hapo. Sema fire. Wanaenda kusaini afya yako sasa katika jina la Yesu.